Kiuhalisia ifike pahala tuzungumze, kwa sababu hivi vitu kwa kweli vimeshakuwa vikubwa, vitu vimeshakuwa vikubwa na vizito. Mimi binafsi kwanza, na yani kwa niaba yangu mimi mwenyewe napongeza sana makanisa ya Kikatoliki, ya Kilutheran, ya Kisabato, makanisa hayo, kwa sababu haya makanisa huwezi ukakuta eti kuna mtu kaamka tu anasema nimeoteshwa, nimekuwa padri, naenda kufungua kanisa. Nimeoteshwa, nimekuwa mchungaji, naenda kufungua kanisa la Kilutheran. Hakuna. Hakuna, yani hivyo vitu viko strategically kabisa, ni mpango wa makanisa, wanaamua sasa hivi tufungue kanisa, tujenge kanisa sehemu fulani, tujenge kanisa sehemu fulani, sio tufungue, tujenge. Kutokana na uhitaji, watu wanatoka mbali kwenda kusali mbali na kila kitu, vitu kama hivyo. Lakini kuna haya makanisa jamani, makanisa yetu ya kilokole, makanisa ya Kipentekoste. Haya makanisa kila mtu akiamka kaoteshwa amekuwa mchungaji. Kila mtu akiamka kaoteshwa amefungua kanisa. Kila mtu akiamka jamani, makanisa mpaka yanakosa majina. Makanisa mpaka mnayaita majina yenu. Jamani, tuhurumieni wachungaji. Na sisi sasa Watanzania tulivyo, Watanzania tunapenda miujiza, tunapenda kufuata miujiza. Mtu akiona tu kanisa limefunguliwa jipya sehemu, muujiza, mtu kaguswa katembea, mtu kafanyaje, shoo, kaenda katoka, kakimbia kutoka kwenye kanisa alikuwa anasali awali, kakimbia. Tutahangaika kwenye makanisa haya ya kiroho mpaka lini? Mpaka lini jamani? Mtu anaamka tu, nimeibuka, nimeoteshwa, Mungu kaniambia nifungue kanisa, niwaitee, sijui nini na nini, kafungua kanisa. Kuna makanisa jamani, makanisa ya kilokole yamekuwa ni mengi mpaka tunashindwa kujua ni nani mtumishi wa kweli, ni nani sio mtumishi wa kweli, ni nani katumwa na Mungu, ni nani hajatumwa na Mungu, kajituma mwenyewe. Kwa sababu kuna wengine kwa kweli wanataka tu hizo sadaka, wanataka tu hizo sadaka. Na huko tena ndo siku hizi jamani, kila mchungaji muumini daddy, daddy, my daddy, my daddy, wanazipenda tu hizo daddy daddy, unakuta wanakula mpaka kondoo, ni daddy daddy hizo. Jamani, ifike pahala sasa tuanze kuene sisi wenyewe, sisi kama taifa ambalo maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hem, tukae chini tuwatafute hayo maarifa jamani. Tukae chini tuwatafute hayo maarifa. Tutakimbia kimbia kwenye makanisa ya kiroho mpaka unakuta mtu ndani ya mwaka mmoja kisha sali kwenye makanisa ya kiroho karibia 10. Yupo huku, yupo kule, yupo kule. Mchungaji akitrend akikiki kidogo yupo. Mchungaji akifanyaje yupo. Kanisa limefunguliwa mtaani kwake, kaona mchungaji ana sauti na unguruma nzito yupo. Ah, huyo ndo kutakuwa kuna muujiza. Kuna makanisa kweli ukienda kusali makanisa ya kiroho, mchungaji akihubiri unasikia goosebumps mwili mzima, unasikia kabisa neno linaingia mpaka kwenye kilindi cha nafsi, unaona kabisa hapa Mungu, hapa Mungu yupo, hapa Roho Mtakatifu anazungumza. Lakini kuna makanisa wachungaji wanachamba. Mchungaji anachamba utoi sadaka ya kutosha. Mchungaji anachamba sijui ulifanyaje fanyaje juzi. Mchungaji anachamba aliona status yako imefanyaje. Mchungaji anachamba aliona status yako imefanyaje. Mchungaji anachamba. Jamani, tukae sehemu, tufike pahala, hebu tujitafakari kabisa hizi swala hizi makanisa ya kiroho jamani, wachungaji, hebu tuhurumieni jamani, tuhurumieni. Watu kweli wana matatizo, wana matatizo haswa, na shida haziishi. Na kama mtu unafuata makanisa ya kiroho, kukimbizana na makanisa ya kiroho kwa sababu ya shida zako, shida haziishi, shida zipo. Wewe pambana na Mungu wako, lia na Mungu wako, acha kukimbizana kwenye makanisa ya kiroho, kwa sababu kila siku yatajengwa, kila siku yataibuka. Kwa sababu hata maandiko, nadhani Ezekieli, nimesahau ni sura ya ngapi mstari wa ngapi, lakini kuna neno Ezekieli linasema wapo watakaokuja watasema nimewatuma, lakini sijawatuma mimi. Tunawaona sasa hivi. Mimi sijamtaja mchungaji yoyote jamani, isichukuliwe tofauti, sijamtaja mchungaji yoyote, lakini sisi kama viumbe ambao tunakimbizana kwenye haya makanisa, tukae tujitafakari. Baki kwenye kanisa lako ulipo, Mungu yupo, kwa sababu naambiwa wakusanyikapo wawili au watatu, na mimi nipo katikati yao. Kwa nini wewe uamini ulipo? Unaenda kukimbizana na huko unaposikia? Jamani, nimemaliza. Sitaki kelele. Mnichambe mtajua wenyewe. Ila wachungaji samanini kama nimewakwaza, ila jamani, mtuhurumie.